Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kucheza kwa bidii zote. Yaani kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuuma meno ili mradi tuondoke na ushindi katika huo mchezo. Ninyi ni mashabiki wa Simba Makunduchi, lakini kiuhalisia mnaiwakilisha Simba yenyewe, Simba ya Chama, Simba ya Onana, Simba ya Shemalo. Kwa hiyo ninyi mtakuwa mnawawakilisha wale, na kama ambavyo tumeanza msimu mwaka huu, tumeanza vizuri kwa kumfunga kila anayekuja mbele yetu, basi vivyo hivyo kwenye tamasha la Kizimkazi, kwenye mechi yetu siku ya Ijumaa, jukumu letu ni moja tu, kwenda kuwapelekea wembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae. Mko tayari eh? Au hata leo ichezwe? Inawezekana mheshimiwa? Sisi tuko tayari. Mko tayari? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kweli. Hatuendi kwenye mechi ya kirafiki. Tunakwenda kwenye mechi ya kuwania ubingwa. Tunakwenda kwenye mechi ya kuipigania heshima ya Simba. Popote pale ambapo utaitwa mwana Simba, jukumu lako ni kuiweka Simba mbele. Ni kwenda kucheza kweli, hakuna kutaniana, hakuna kuchekacheka. Baada ya dakika 90 ndio tutarudi tena katika maisha yetu ya kawaida ya kimakunduchi, ya kuzungumza kimakunduchi. Lakini ndani ya dakika 90 itakuwa ni kazi kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwaambie tena watu wa Makunduchi, watu wa Kusini Unguja, hili tamasha la Kizimkazi ni neema kwetu. Ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia kwa nguvu. Ni jambo ambalo kwanza linatukumbusha utamaduni wetu. Ziko jamii nyingi za Kitanzania ambazo tamaduni zao zinapotea kwa kasi. Wanasahau watu tamaduni zao. Lakini kupitia Kizimkazi Festival inatukumbusha sisi utamaduni wetu. Lakini kama haitoshi, inatuweka pamoja watu wa Makunduchi. Na kuwa pamoja ndio msingi wa taifa lenye maendeleo. Na ndio maana Simba Sports Club, kwa kufahamu yote hayo, tukasema nguvu
Moja.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nisisitize tena na tena kwa wale ndugu zangu wa Simba, twende tukafanye kazi kweli siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, twende tukapate ushindi. Ukiachilia mbali zawadi ya shilingi milioni 5 ambayo tutaipata, lakini kuna heshima tunakwenda kuisimika, ambayo heshima hii itadumu milele na milele. Kama hivi leo tunavyosema tumemfunga mtu Tanga kwenye ngao ya jamii, heshima hiyo itabaki milele na milele. Wakisingizia penati penati, tunawakumbusha 2-0 za Kibu Dennis. Kwa hiyo historia inabaki, na historia hii itabaki ya kwamba kwenye mechi ya kwanza ya Kizimkazi Festival washindi wa kwanza ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tujiandae kweli. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Wanu, nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wa eneo hili la Makunduchi. Wakati tunafanya kampeni zetu kuelekea wiki ya Simba, kuelekea Simba Day, siku tunafanya uzinduzi pale Buza, tawi la Tuwe Mfano lilituma watu wao wakaja Dar es Salaam na wakakaa wiki nzima hadi wiki ya Simba, wakafurahia siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, wakaniona naingia na ngamia. Naweza nikapata ngamia? Ipo eh? Mwandae. Kwa hiyo hongereni sana Makunduchi sio karibu, lazima tuelezane ukweli, ni mbali kweli kweli, lakini kwa sababu ya Simba mkaamua kuja kuifata Simba yenu. Asanteni sana na hongereni sana. Lakini asante nyingine kwa wana Simba wa eneo hili, hata kama mtu atakuwa amevaa jezi ya zamani, lakini amevaa jezi original. Nimeona jezi nyingi feki sana hapa wamevaa ndugu zetu wa nyuma mwiko. Atazungumza msemaji wao, na hii ni serious kweli kweli. Tuachane na hizo jezi, zinaipotezea klabu mapato. Jitahidi, jimeki unavyoweza, nenda kanunue jezi yako. Watu wa Simba Sports Club mmetisha pakubwa, wote mmevaa jezi zenu original, hata kama ni ya zamani, si yako, alafu si original kuliko ukavaa feki. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Ni tukio limekuwa la ghafla, lakini tungepata maandalizi ya kutosha, tungekuja na ngao, katoto ketu kangao kamerudi nyumbani na kameanza kunawiri. Tungekuja na kispika kwa ajili ya kuamsha, lakini tungekuja na ngamia wetu
Oye. Na wakachukua mbuzi yao.
na kibegi. Alafu kibegi amekumbusha mtu wa daima mwiko. Jamani, asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane uwanjani, na siku hiyo tunatakiwa kuwa wengi zaidi kuliko wao. Makunduchi, tangu tunakuja huku njiani naona kuna mashabiki wengi sana huku kusini. Manake ni kwamba siku hiyo tunapaswa kuwa wengi. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja.
Rudia tena, rudia tena.
Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja, na siku hiyo twendeni tukajaze uwanja, tuwe wengi zaidi, tushangilie wengi zaidi, tuoneshe kwa mfano sisi ni watu wa aina gani. Tuna wajibu wa kuwasaidia watu, kuwafundisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa tukaoneshe watu namna ya kuja kwa wengi, namna ya kushangilia, lakini kubwa kabisa namna ya kupiga mpira mkubwa na kupata ushindi. Leo nipo kama Ahmed Ally, kesho kutwa nitakuwa kama Master Chief Robertinho. Na mnajua Robertinho tangu amekuja hapa nchini Tanzania, wakati Tanzania inapata uhuru, hajawahi kufungwa na Yanga. Na mimi nikiwa namwakilisha huku Makunduchi siwezi kufungwa na Yanga. Tutawapelekea pumzi ya moto. Asanteni sana.
Walijaza kwa sababu buku buku, mheshimiwa. Sasa nikuhakikishie, hichi unachokiona hapa ni mfano, picha kamili liko Ijumaa. Hii unayoiona hapa mheshimiwa wanu ni trailer. Picha kamili wewe na makolo wenzio mtaipata Ijumaa. Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penati huko hatufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, nataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Nitakupa mfano hapa. Sisi Yanga hatutambuani kwa jezi. Yanga tunatambuana kwa kadi mheshimiwa. Kila mwana Yanga unayemuona hapa ana kadi yake ya Yanga. Wana Yanga tunatambuana hivi. Sasa hizi ni level kubwa. Hizi ni level kubwa. Mheshimiwa, Kama atainuka kolo yoyote akatoa kadi ya timu yake, sio tu ya wanachama, hata ya shabiki, kuna 100,000 hapa nampa hapa. Kama atainuka kolo yoyote huko, kimya. Yanga oye! Hii ndiyo klabu ya mfano. Kadi pekee ambazo wanaweza kuzitoa hapa, Mheshimiwa Wanu anaweza akatoa kadi ya chama, ndugu yangu akatoa kadi yake ya harusi aliyopewa hivi karibuni anaozesha. Hawana kadi za timu yao hawa, watoe wapi? Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, hii uliyoiona hapa ni trailer. Inshallah siku ya Ijumaa tunaenda kuwakalisha hawa. Timu yetu, tutulie. Timu yetu inamiliki MVP wa Ivory Coast, Profesa Pacome. Timu yetu inamiliki Stephane Aziz Ki. Timu yetu inamiliki Yao Yao. Hatuwezi kuja kuidhalilisha timu hii hapa Makunduchi, hatuwezi. Tutakuja kuishi nao hawa mazima Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Ijumaa tinga jezi yako, usiwe na wasiwasi. Tukimaliza dakika 90 tunachukua milioni 5 yetu na tuandaeni biriani, tutakula hapa hapa. Naona dawa zimewaingia sana, wamekuwa wapole. Sasa tusiendelee na manyanyaso. Niwaambie ndugu zangu, watani zangu, nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu. Njooni tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa Wanu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi, manake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu ni kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji atakuja hapa Makunduchi na tutazungumza naye. Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache niliyozungumza, au niendelee? Basi niseme asante na Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya Ijumaa kwa ajili ya kazi kubwa ya Makunduchi ambayo tutakuja kuifanya. Asanteni sana.